Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na RomyJons na Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady.
Yep.
Bwana, hii picha naona bwana imewagusa mpaka familia.
Yeah, mpaka familia kidogo wamefurahia. Ni picha ambayo kidogo imewashtua wengi.
Kumbe manake hata familia inataka watu wawe pamoja.
Yeah, of course inaonekana kabisa baadhi ya wanafamilia wanapenda.
Baadhi ya wanafamilia. Lakini Ricardo Momo hataki kabisa.
Kwa nini?
Yes, naye alitukanana na Zari the Boss Lady kipindi kile.
Pia anaweza kawa anataka warudiane, lakini sema tu ni zile zile za unajua yeye kwanza kipindi kile anamuelezea Zari. Sasa kama alikuwa anaelezea kama atakuja kwa ubaya kwamba alivyokutana, kwa sababu alikuwa anaelezea alivyokutana na Mondi, Zari ndo alimuanza Diamond, nini vitu kama vile. Kwa alikuwa anaelezea tu jinsi walivyokutana kama kaka. Sasa kama alivyoelezea tu kwamba Diamond babake sio, kwa sababu yeye yote hayo tuliyajulia kwa Ricardo Momo.
Na wewe?
Diamond mzee Abdul yule sio babake. Mimi najua sikuwahi hata kuongea siku moja. Kwa anaelezea tu kwa uzuri, lakini kumbe inakuja kuwa mkubwa zaidi. Umeona? Kwa mkutano pia anatamani mdogo wake awe kwenye familia yake, kwenye ndoa yake. Sema tu ndio hivyo, kijana bado hajapata mwanamke ambaye wa kutulia naye.
E bwana, RomyJons bwana, baada ya kuona Zari the Boss Lady kaposti hizi picha kwenye akaunti ya Instagram ya mtoto wake ambaye ni Tiffah.
Yep. Yep.
RomyJons ameenda kuchukua hizo picha na kuja kuziposti yeye kwenye akaunti yake Insta kama kaka. Ameziposti alafu na kusema kwamba mdogo wangu na mzazi wenzie
Mzazi mwenzie.
na mzazi mwenzie, okay, na mzazi mwenzie anawatakia Idi njema pia.
Okay. Yaani mdogo wake. Si yes, anasemaga mimi kaka na Diamond. Kwamba ni yeye kidogo ndo aga anataka watu wamjue mimi ndo kakake na Diamond. Kaka wa Diamond nasema hivi, haya mambo yaishe. Unakumbuka kipindi kile cha nanili nani yule P-Funk anasema kwamba inatakiwa sasa muziki uongee haya mambo kikiki tupa kule. Alafu naye akasema kaka wa Diamond haya mambo yatakayo yaishe. Alicomment siku ni kwa nani sijui haya mambo yaishe. Kaka wa Diamond akasema.
Anasema mdogo wangu na mzazi mwenzie anawatakia Idi njema pia. Mkono wa Idi bado unaendelea Kigoma, Morogoro, Kariakoo pamoja na Tandale.
Okay.
Sasa baada ya kusema hivyo, kwa sababu tunafahamu leo bwana kule Morogoro atakuwepo Babu Tale, Kariakoo atakuwepo Ricardo Momo, lakini Tandale atakuwepo Diamond mwenyewe.
Babtale. Okay. Ricardo Momo
Kigoma kule atakuwepo nani?
atakuwepo mjomba wake na babake, si babu yake, sijui babu yake.
Okay.
Mjomba wake ambao watu wa Kigoma kule, ambao ndugu zake ambao wako Kigoma kule.
Okay.
Yeah.
Sasa baada ya kusema hivyo, hapa naona watu ni wengi kweli kweli ambao wamekuja kuweka komenti zao. Kuna huyu hapa anajiita Vunja Bei Kariakoo, anasema Kariakoo mitaa gani? Mbona hatuwaoni? Huyu hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba upande wa kushoto hapo uliposimama.
Jamani.
P Frank Ivan hapa akaja akamwambia kwamba haujaniona au hauna macho. Ni kuazimie darubini. Huyu hapa Priska akaja akasema kwamba nimekuona nikakausha tu. Huyu hapa Ben Laxi anasema shem kama shem. We kazi yako ni kuposti picha tu.
Shem kama Shem, shemeji yake na Mama T. RomyJons. Kazi yake ni kuposti picha. Sasa shemeji yake anampenda. Ya, nilikuwa namsikia nani yule siku hizi walikuwa wanamhoja na The Switch wakina Liliomi, wanamuuliza kwamba Diamond vipi alipoenda kwa Zari, kuna kitu chochote ambacho labda kilitokea nini, unajua unaweza ukadokeza? Anasema kwamba hapana, sisi tuenda pale tukakaribishwa vizuri na Zari tukala, lakini mambo aliyokuwa anaongea Zari na Diamond yalikuwa ni ya kifamilia, sisi hatukuhusika. Kwa mimi mkiniuliza maswali, mimi sijui aliongea nini, sio mimi mwingine siyajui. Siyajui. Ninachojua kama tulifika kwa Zari kweli na akatukarimu vizuri chakula, lakini ilifikia
Tukapokelewa tukala. Manake yani yeye alifafanua picha, alifafanua zile video kwamba kama mlivyoona tulifika tukapokelewa tukala basi.
yeah. Msosi fresh, lakini kwenye maongezi sasa Diamond na Zari walibaki kama familia, na sisi tukajikuta tuko pembeni yetu, wenyewe wanaongea kivyao. Kwa sisi, mimi sikuweza kujua kama wanaongea nini. Uwezo kufika kwa eti mwanangu unaongea nini mwanangu na Zari hapo, niambie basi ni unajua na mimi nijue mnaongea nini. Kwa hakutaka kujua hayo waliongea kama familia, naye hakutaka kuingilia, akawaacha. Waliongea kaisha. Kwa hakuna cha kuongeza hapo.
Huyu hapa Reina anasema sawa sawa shemeji Romeo.
Huyu hapa anaitwa Famous Alois amekuja na kusema awote. Huyu hapa anaitwa Kasumbufu Kainsta. Kasumbufu Kainsta amekuja na kusema kwamba machawa mjipange, mwenye nyumba nimerudi.
Nani sasa huyo? Ndio hiyo Kasumbufu ka Insta.
Huyu hapa yaani hapa anaongea kama Zari.
Anawaambia watu sasa.
Yaani yeye yuko kama Zari kwamba machawa mjipange akina Juma Lokole.
Okay.
Kwa sasa walimsema vibaya, mwenye nyumba nimerudi.
Okay, kama mwenye nyumba amerudi. Haya bana, sasa Kasumbufu ka Insta.
Lakini mwenye nyumba ndio hivyo tena, bado yuko na Dark Stallion.
Mwenye nyumba yule shabaki tu kama mzazi mwenzie, wanalea watoto wao. Kitu kizuri sana ambacho nimejifunza kutoka kwa Diamond na Zari the Boss Lady. Kuna wanalea mtoto wao kama mke na mume, lakini washaga achana. Kitu kizuri sana ile, unawapa amani watoto moyoni, wanakuwa baba na mama, hakuna ugomvi wowote. Unajua tofauti na zile kwamba unaona mama yuko futi 200, baba yuko futi 100, yani uko hata kuongea na kwa mara moja moja kwa nadra. Maana yake watoto wanakuwa wanajua mama na baba waelewani, inakuwa sio kitu kizuri. Kwa lakini hapo unawajengea kiakili, unajua mimi na mama na baba wako sawa, watu wakiwa shuleni wanasoma vizuri, wanakula vizuri, wakimisi baba wanaweza kaja Bongo, baba akiwamisi pia anaweza kaenda South. Kitu kizuri sana hicho.
Huyu hapa DJ anasema RomyJons mkono mkonore. Huyu hapa akajiita King Magari underscore TZ anasema Idi Mbaraka jamani. Huyu hapa anajiita Fursa Tanzania anasema kama mtu na mtaji mdogo sana na haujui nini cha kufanya, ufanye biashara gani, basi njooni kwenye peji yangu. Okay.
Okay.
Huyu hapa anajiita Movans anasema kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwangu. Okay. Huyu hapa anajiita Aisha Kanapa anasema RomyJons, mimi nakupendaga sana.
Ukuta anampenda kwa kumaanisha kweli. Unajua watu wengine pia kwenye comment anaamua kuelezea hisia zake, lakini huwa kuziamini waga ni mnaona tu mna utani tu, lakini yuko serious
Zaria hapa, Zaria anatembea.
sana.
Zaria amekuja na kusema mji huu mji mzito huu.
Yeye anazurura kila sehemu, kila kona, kila chocho, yani kila pande za dunia yeye yupo. Hata kupoa.
Anasema mji mzito huu. Huyu hapa anaitwa Timothy anasema mambo sasa hivi yashaeleweka eleweka, kwamba mambo sasa hivi kama yameshaeleweka eleweka vile.
Diamond na Zari
Diamond na Zari. Huyu hapa anajiita Andrew John amekuja na kusema familia.
kama familia.
Si tunaombea kwa Mungu tu.
Okay.
Huyu hapa anajiita na amekuja na kusema kwamba wapi mama Manunu.
Unajisikiaje huko uliko?
Huyu hapa anajiita MC underscore Mboneke anasema kwamba tunaovaa suti naomba tupewe ulinzi, nimekabwa. Amepita mtaani akakabwa.
Kwa sababu amevaa suti. Utavaje suti afu una hela?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.